Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTV pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.
Yes, hope uko good kabisa. Karibu sana kwenye Bina Update na wajibu wetu kila siku kisha unapata habari zote ambazo zinafanya vizuri sana kwenye social media, mitandao yote ya kijamii. Leo kubwa zaidi ni kuhusiana na wasanii ambao wataperform Mtwara, yani Wasafi Festival ambayo inaenda kufanyika kule Mtwara, na ni uzinduzi wa moja kwa moja. Kama unavyojua, Mtwara imekuwa ni mkoa ambao umeweza kuteuliwa kuweza kuzindua Wasafi Festival. Wasafi Festival ni moja kati ya tamasha ambalo linakuwa linazunguka mkoa tu mkoa, Mwanza, Mtwara, Kilimanjaro, Dar na sehemu mbalimbali ambazo wanahitaji wenyewe kuweza kupita, lakini pia wamekuwa na surprise nyingi sana ambazo wanakuja kuzitoa kwenye hiyo mikoa ambayo wanaweza kuperform. Kama unavyojua, Wasafi Festival mwaka 2022 haikuweza kufanyika, lakini watu wengi sana waliweza kutuma comment kwa Diamond Platnumz kwa nini haijafanyika, lakini pia Diamond Platnumz akamwambia kuwa subirieni mwaka 2023 nitakuja kufanya kivumbi. Lakini pia Diamond Platnumz aliweza kuitisha waandishi wa habari na kusema kuwa Mtwara imekuwa ni sehemu ya kwanza kabisa kuweza kufanyika uzinduzi wa Wasafi Festival. Baada ya Mtwara watataja tena location nyingine, ni Mwanza au ni sehemu gani wataenda, watawaambia. Lakini pia akasema kuwa wasanii wote ambao watahitajika kuwepo watapewa nafasi ya kuwepo. Lakini pia tuliona posti mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii ya Diamond Platnumz kuonyesha wasanii gani watakuwepo, lakini pia surprise gani ambazo zitafanyika. Kama unavyojua, kumekuwa na maandalizi mengi sana, promotion ifanyika kubwa sana kuelekea Mtwara, ambapo hii show itakuwa ni kubwa zaidi. Kama tunavyojua, Diamond Platnumz hanaga jambo dogo. Lakini pia nikaona sio mbaya sana niweze kudondosha list ya kati ya watu ambao wanaweza kuperform siku hiyo Mtwara, ambapo ni Septemba tarehe 2. Hii ni kesho tu, mapema kabisa mambo atakuwa yamehappen pale Mtwara kwenye uwanja wa Nangwanda. Sijaona mambo atakuwa ni mengi sana. Wasanii ambao wataweza kuperform kwenye hiyo show ambao Diamond Platnumz ameweza kutoka nao hapa Dar, lakini wengine wanatoka Rock City, wengine wanatoka Mtwara, wengine wanatoka sehemu mbalimbali. Wataanza kuperform asubuhi na mapema. Wasanii watakuwa ni wengi sana ambao wataweza kupata pale nafasi ya kuperform kwenye jukwaa la Wasafi Festival mwaka 2023. Wasanii ambao wametoka nao hapa Dar, wa kwanza kabisa tumemuona hapa ni Lava Lava, lakini pia mwingine ni kama Jay Melody, lakini pia mwingine ni kama Young Lunya, lakini pia mwingine ni kama Billnass, lakini mwingine hapa ni Darassa, lakini pia mwingine hapa tumemuona ametoka na huyu anaitwa Mr Blue, lakini pia kuna mwingine anaitwa WHOZU. Hao ni wasanii ambao wataweza kukiamsha, lakini pia hajaacha wasanii wa Singeli, watakuwepo wengi wengi. Mzee wa Bwax atakuwepo, lakini pia Meja Kunta atakuwepo. Wasanii wengi watakuwepo pale Nangwanda sijaona ambao watakiamsha kweli kweli. Lakini surprise kubwa zaidi ni kuhusiana na Marioo Baresi atakuwepo pale kukiamsha kwenye jukwaa la Wasafi Festival. Kama unavyojua bwana, watu walikuwa wanasema kuwa Marioo hawezi kuungana na Diamond Platnumz kwa sababu alionekana yuko kwenye upande wa Mzee Ali Kiba, lakini mwisho wa siku Marioo ameshtuka akasema kuwa hapa kuna jambo fulani hivi ambalo ni kubwa zaidi, ameenda kusupport wana Mtwara. Lakini pia kama unavyojua, Harmonize aliibuka na yake kusema kuwa yeye na yeye anaweza kutokea, anaweza kuwa surprise fulani hivi, ukamcheki pale Marioo aje kusurprise vitu vyake kutoka Nangwanda sijaona. Lakini pia Diamond ameshaondoka na sasa hivi ninavyozungumza na wewe yupo Mtwara, na haya ni jinsi alivyoweza kushuka pale airport ya Mtwara, kuweza kushuka na ameweza kushuka na private jet yake pale na wasanii, lakini pia ameambatana na watangazaji wake wa michezo, wa burudani, wa vipindi mbalimbali kutoka pale Wasafi kama unavyoona hapo. Lakini kumekuwa na vitu vingi sana, surprise zitakuwa ni nyingi sana ambazo zinaweza kutokea. Lakini pia Diamond Platnumz au manager wa Diamond Platnumz Babu Tale aliweza kusema kuwa mtu kama Founder TZ ni moja kati ya mtu ambaye ataweza kuperform kwenye matamasha Wasafi Festival mikoa yote ambayo Wasafi Festival Lakini pia akampa nafasi ya kuweza kumpeleka shule, vitu kama hivyo. Kwa Wasafi Festival imekuwa ni moja kati ya chanzo, au Wasafi imekuwa ni moja kati ya sehemu ya kuweza kuzindua au kujua vipaji vya watu wengi sana mtaani. Kama una kipaji, hebu jisogeze pale kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona, unaweza kuonekana kwa Diamond, lakini pia unaweza usionekane kwa Diamond, ukaonekana kwa wasanii kama Marioo, kwa kina Darassa, kwa kina Whozu, ukaweza ndio siku yako ya kuweza kuchomoka na kufanya hivyo. Nikaona sio mbaya sana, niweze kupita kwenye comment wadau wanasemaje baada ya kuwa Diamond Platnumz amedrop hii video kwenye page yake. Nika huyo wa kwanza anaitwa Dalali anakwambia amecomment kwa kucheka. Huyo anakwambia Prince Lol, anakwambia timu kubwa hii imeenda. Lakini kuna huyo hapa anakwambia Mbeya lini sasa. Lakini kuna huyo hapa anakwambia Mwanza iPhone, anakwambia ameweka pale emoji za fire. Lakini kuna huyo hapa anaitwa MC Lopa anakwambia hii imeenda. Lakini kuna huyo hapa anaitwa Dekashi anakwambia baba yake na Levo. Huyu amekwambia nimekuja kumcheki Young Lunya Mnyamwezi kabisa lapa hatari. Lakini kuna huyu hapa anakwambia hii imeenda. Hizi ni baadhi ya comment ambazo watu wanazidi kudrop kwenye page ya Instagram ya mkubwa Diamond Platnumz. Watu wanazidi kudondoka, watu wanazidi kumwaga ya moyoni. Huyu anakwambia anaitwa Pamba Nation, anakwambia collection. Huyu anakwambia Baba Levo, baba yake na Levo. Hizi inaonekana kuna comment ambazo zimefurahisha watu wengi ni kuhusiana na Baba Levo jinsi alivyoweza kumkumbatia Diamond Platnumz kipindi anashuka kwenye ndege. Kama unavyojua Baba Levo alikuwa na show yake ambayo alikuwa anafanya Zanzibar, lakini pia aliweza kukutanisha wasanii mbalimbali. Hapa namzungumzia Ali Kiba, lakini pia alikuwepo Harmonize, lakini pia alikuwepo Zuchu, lakini pia alikuwepo mkubwa Baba Levo, lakini pia alikuwepo Mwijaku, lakini pia alikuwepo mzee wa Enjoy Juxi, lakini pia alikuwepo mzee wa Ama, sio mwingine ni Ommy Dimpoz. Wasanii walikuwepo wengi sana ambao waliweza kufanya pale show, lakini mwisho siku leo wameamkia pale Mtwara kwenda kufanya show yao ya Wasafi Festival. Ni kitu gani ambacho ulikuwa unatarajia kukiona Wasafi Festival, au ni msanii gani ambaye ulikuwa unatarajia kumuona pale Wasafi Festival? Hebu comment hapo chini, mimi baadaye narudi kusoma comment yako ambayo utakuwa umeandika, utakuwa umetisha kinyama sana. Mwana Bina Update, bye bye. Tukutane baadaye kwenye update za BinaTv, lakini pia gonga hapo notification, tutaendelea ku update vitu gani ambavyo vinatokea hapa Mtwara moja kwa moja kutoka BinaTv. Bye bye.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTV. Kwa ingia BinaTV, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTV na mimi ni Said Said.